Ulaya yote iwe Uislamu. Kwa hawa askari wakabeba sanamu ya Bikira Maria, wakashika rozari mkononi, wote wananyanyua rozari, wanasali rozari. Wale Waturuki wakaogopa, walipoona twiga wakaogopa, wakakimbia, wakashinda. Wakristo wakashinda vita ile. Kutoka pale, hasa nchi ya Hispania wameweka Bikira Maria wa Rozari kama msimamizi mkuu wa maaskari wa majeshi. Ni siku ile tarehe 7 mwezi wa 10, ni sherehe kubwa sana huko Hispania. Na nchi ya Colombia imeweka kama mlinzi na msimamizi wa nchi nzima Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Sasa ilikujaje tarehe 7? Maanake Mtakatifu Domingo hatujui ilikuwa ni siku gani alimtokea Bikira Maria, lakini tunajua kwamba alimtokea na akaeleza hayo na akaweza kuwafundisha watu mbalimbali na hasa maaskari watumie hii rozari kwa ajili ya kumwomba Bikira Maria na usimamizi na wasimamizi. Karne ya 16 ilikuwa ni karne ilikuwa yenye vurugu sana ndani ya kanisa. Mwaka 1517 tunamfahamu mtawa mmoja wa shirika letu sisi wa Agustino aliyekuwa anaitwa Martin Luther. Huyu alianzisha kanisa, na kanisa lenyewe lilikuwa kidogo linapingana, sio kidogo sana, linapingana mambo mengi na mafundisho ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kulikuwa na msukosuko sana katika kanisa. Baba Mtakatifu Pio wa tano, huyu ni Mtakatifu Pio wa tano, huyu ndiye aliyeweka rasmi tarehe 7 ya mwezi wa 10 ndiyo iwe siku rasmi ya Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu. Na huyu akaongeza kisehemu kimojawapo kwenye litania ya Bikira Maria kwamba tuwe tunasali pia, akaongeza kasentensi kamoja, Bikira Maria msaada wa Wakristo utuombee. Ye mwaka ule katika ile karne ya 16 aliongeza hapo kasehemu kwenye rozari, ile litania ya Rozari Takatifu, kwa sababu ilionyesha kabisa Bikira Maria anasimamia sana Wakristo wanaoshika imani iliyo ya kweli aliyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria msaada wa Wakristo. Hata wakati tunasali hapa, mimi nilikuwa nasikiliza kweli hii ipo, nilikuwa nalipo walidi nini sijui nini, kamalizia pale msaada wa Wakristo. Nasema ni kweli bado ipo, hata kwa Kiswahili imetafsiriwa na imewekwa. Ukiangalia kweli viongozi wetu wa kanisa, hasa hawa ambao watakatifu, wamehimiza sana na wametoa maarufu sana katika kusali. Alionyesha wazi kabisa sala yake iliyo ya kwanza kabisa na anayoipenda zaidi ni kusali rozari, na alionyesha yeye kila siku lazima asali rozari takatifu. Na hata huyu Baba Mtakatifu wa sasa hivi, Baba Mtakatifu Francisco, mwaka 2016 ameonyesha wazi kabisa sala ambayo anaipenda zaidi katika maisha yake ni rozari takatifu. Kwa hiyo tumuombe Mungu katika familia zetu, mtu binafsi, katika safari zetu, mtu unasafiri huko kwenye basi, unajisikia hata ufanye nini, hata kama kuna rozari, vidole vyetu viko 10. Hizi ni rozari tayari. Mungu ametupatia rozari ambayo nitakufa nayo, hata ikipotea ile rozari mimi tayari nayo. Basi unaona kusali hata mara moja mara mbili, si lazima umalize yote, kwa sababu ni ndefu, unaweza ukasali ukasinzia. Basi tuombe Mungu tuipende rozari takatifu. Ni sala yenye neema na ni sala ambayo inatufanya tutafakari Biblia takatifu. Manake si kusali tu salamu Maria salamu, mle ndani mle tunasali, tunatafakari maandiko matakatifu kama tulivyofanya leo mafumbo ya furaha yake. Tunaona kabisa ni Biblia yenyewe.
Ufupisho wa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Mungu atusimamie sana. Napenda kuwapongezeni sana wana Mtakatifu Rita kwa nguvu yenu, kwa juhudi zenu asubuhi hii pamoja na mvua. Kwa naongea na Baba Matanda akasema leo kweli watafika wapi? Kunanyesha namna hii. Akasema Dar es Salaam ikinyesha kwa kweli watu wanaogopa. Sijui imekuwa kama matope, ikinyesha unaweza kuanguka. Mkono unaweza kuanguka. Nikasema sijui kama atafika, lakini kanisa limejaa. Watu tumefanya maandamano ya kusali. Basi naomba Mungu mwenyewe kwa maombezi ya Bikira Maria atusaidie sisi tubaki daima katika umoja, tuungane, tuwe watakatifu. Lengo sio tu kuonyesha umoja, lengo letu kuungana na Kristo. Anayeungana na Kristo atashinda yote. Kuungana na Kristo na tukiungana na Kristo siku moja tutafika kwake. Yeye sasa ameketi kuume kwa Mungu Baba. Kuwa na Yesu. Huyu Yesu kama Mungu sisi tunamuomba yeye. Lakini Yesu huyu huyu kama binadamu, maana Yesu ni Mungu mtu, sio? Yesu huyu huyu kama binadamu, pamoja na yeye tunasali pamoja kuomba kwa Mungu Baba. Unaona? Kwa hiyo tuna halafu yeye mwenyewe kama kuhani, maana Yesu ni kuhani, sio? Ndio kuhani. Yeye anatuombea sisi. Unaona, ndio bahati tulionayo, ukijiunga na Kristo mwenyewe unasali pamoja na Kristo, halafu yeye anakuombea, halafu tunaungana na yeye kumuomba Mungu Baba. Basi tumuombe Mungu tuungane daima na Kristo. Bikira Maria atupendekeze kwa mwanaye kama tunavyoimba, sio? Utupendekeze kwa mwanao ili sisi tubaki katika usalama. Mungu mwenyewe atusaidie.